Sasa msikilize.
Nadhani kulikuwa na kutokuelewa na ilichukuliwa hivyo na baadhi ya vyombo vya habari viliandika na mitandao kwamba waziri amshukia MANARA, waziri hivi, lakini na mimi pia kwa bahati mbaya niliingia kichwa kichwa. Unajua ilikuwa ndo wiki ile ile, na hata katika press conference yangu na press conference za wazee huko nyuma na za baadhi ya viongozi wetu wa matawi zilijikosolesha au ziliingia kichwa kichwa kama nilivyoingia mimi, kwamba kwa sababu jambo lilitokea wiki ile ile na wiki ile ile alisema waziri, na kukawa na pressure ya baadhi ya vyombo vya habari, na mimi katika maelezo yangu na mimi nikajikosea mimi, nikaikosea serikali, nikaikosea na waziri mwenyewe, kwamba kuonyesha waziri alitoa maelekezo kwa TFF. Lakini baadaye nikaja nikafuatilia, na baada ya kuzungumza na baadhi ya maafisa wa wizara wakanihakikishia hiyo ni standard ambayo ameiset waziri toka amekuwa waziri wa michezo. Amekuwa anazungumzia sana swala la maadili na nidhamu kwa viongozi na taasisi zenyewe. Nikaona kwamba waziri hakuwa na nia ya mazungumzo yake ya siku ile pale kwenye tuzo hayakulenga kujikita kwenye jambo langu, hayakulenga kujikita kwenye jambo langu. Ni standard ambayo ameiset na ni jambo jema alilokuwa analifanya waziri, na kwa kuwa inawezekana baadhi ya watu serikalini, kwa maana baraza, wizara na hata waziri husika mwenyewe, inawezekana labda hawakuelewa tafsiri yangu ya lugha alilosema. Basi sisi unajua huku kwetu pwani na kwa utashi wa kimaadili, na kama unasema jambo ambalo wenzio hawakuliona liko sahihi, kusema samahani. Una neno lingine lolote ya kusema, lazima useme samahani. Kwa hiyo ni swali lako Maulid limekuwa swali muhimu kwa sababu litatoa nafasi na mimi kusema samahani kama kuna mmoja yeyote ule, iwe serikalini au kwa maana serikali yenyewe, iwe kwa waziri na wizara yenyewe, basi niseme samahani.
Shindo Millionaire, toboa kiulaini.